Hello guys, watu wanaweza wakanishangaa, huh? Why this guy today ameshika vitabu vikubwa vikubwa? This is my Bible. This is the foundation of my life. This is me. When you take this out of my heart, there's no me. Being led by Jesus Christ in my heart, trying to know God, trying to be transformed to be like God. I'm trying on my best to understand God. Kuna watu ambao wana confuse, wanachanganya swala la ufalme wa Mungu. So in this channel pia we'll be talking about the kingdom of God. Siwezi nikaacha because that is my life. That is my life and I have to speak. Lazima niongee swala ambalo linahusiana na maisha yangu kwa asilimia kubwa. So when you see me, this is my foundation. Unapofanya kitu chochote lazima uwe na spiritual foundation. Lazima uwe sehemu mojawapo, either umwamini Mungu ama uamini ufalme wa shetani. So you have to decide kitu gani ambacho unataka kikuongoze katika hivyo viwili. So for me, this is my God. This is my foundation. This is everything to me. So usishangae any moment if you will see this channel posting mafundisho ambayo yanahusiana na my God. I will do that because nitatamani ama nitataka wenzangu wajifunze wamfahamu Mungu na si kukalili swala la ufalme wa Mungu. No, kukalili is not for this moment. Si kwa kizazi cha saizi, si kwa kizazi ambacho natakiwa tukiache. Kama tumeshakalili mengi kutoka katika vizazi vilivyopita, hatuhitaji kuacha generation inayofuata ama kizazi kinachofuata kiendelee kukalili, kusubiri kwamba tunasubiri tu kwenda mbinguni, kwenda mbinguni, and we are doing nothing in this world, and we are waiting to go to heaven. We are waiting for rapture. That's what we are waiting. So in this channel tutakuwa tuna mambo mengi and we need to change our generations kwenye swala la imani, kwenye swala la kuwa na foundation ya kiroho. So that is, karibuni sana in this channel. And mtu ambaye atakuwa anahusika in teaching, it's only me, si mimi mwenyewe. I can do that and I know that is my calling. That's the first calling of my life. And now I say, okay, fine, I surrender all things and I have to do it. Kwa hiyo usimisi kwa lolote chochote ambacho we will be posting hapa, usimisi, tutakuwa pamoja kwa sababu tunataka Mungu atufundishe, tunataka Mungu atuelekeze njia ya kuiendea. There is God, man. Mungu yupo and Mungu aliumba ulimwengu na alikuumba wewe na mimi. Ukatae ukubali, Mungu alikuumba wewe na mimi. Sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. So we have to represent God as well. We have to represent God in each and everything that we are doing. Katika kila ambacho tunakifanya ni lazima tumwakilishe Mungu. Namna gani tunamwakilisha? Ndio vile ambavyo nasema kila mtu ana mtazamo wake, huyu atakwambia hili, huyu atakwambia hili, but we have to hear from the Spirit of God. Ni lazima tusikie kutoka katika Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yetu. Huwa anaongea sana, lakini because we are occupied with a lot of stuff, tuna vitu vingi sana, we cannot hear him. We call it a still small voice. Ni voice ndogo, sauti ndogo ambayo huwa inaongea ndani yetu. That's why sometimes unaweza ukakutana na mtu akakwambia ameshapata, ameathirika ama kuna kitu ambacho amekutana nacho, atakwambia Nilikuwa nasikia kama kuna kitu kinaniambia usiende, lakini nikaenda. So because we are occupied with many stuff, many things, a lot of stuff, we are occupied with this flesh, that's why we cannot hear him. But the Spirit of God is speaking every day in your everyday routine. Roho wa Mungu huwa anaongea na wewe, huwa anaongea na mimi, na huwa hatusikilizi. That's why wakati mwingine mambo yanaenda kombo, mambo yanaenda mrama, mambo yana hayaeleweki. Why? Because we don't hear the Spirit of God. We don't hear the Spirit of God. So hear me well and hear by the Spirit of God that we are going to change everything. You are going to hear God. You are going to listen to God. God is going to speak through His Spirit, because He will speak through His Spirit who is dwelling in you. So let us be together. Let us do all this stuff together. I believe you will be there, na naamini kwamba Mungu atakufungua na atakuweka katika viwango vingine. So I am back and I've surrendered everything to my God, to my Jesus Christ, and I am back to do what God has called me to do. So thank you so much and